Anaitwa VladimírFranz, ni raia wa Jamhuri ya Czech. Mwili wake wote umejaa tatuu pamoja na vipini. Na ilipofika mwaka 2013 aliwashangaza watu wengi sana duniani baada ya kugombea nafasi ya urais wa nchi hiyo. Alishika nafasi ya 7 kati ya wagombea 9 na alikuwa hana uzoefu kabisa wa kisiasa. Ndicho ambacho kiliwashangaza zaidi watu duniani. By the name, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nami kila siku katika The Fact ya Bakinayo hiyo ya Zaleo TV. Kuwa wa kwanza kupata fakti na habari zetu mbalimbali. Anaitwa VladimírFranz, alizaliwa Mei 25 ya mwaka 1959 huko sehemu moja iliyofahamika kama Prague, Czechoslovakia, ili katika Jamhuri ya Czech. Yeye ni producer, mwandishi wa mashairi na ni mchoraji pia. Ilipofika mnamo mwaka 2012 aliwastaajabisha wengi sana duniani baada ya kujiandikisha kama mgombea katika uchaguzi mkuu wa urais nchini humo. Ilikuwa ni mwaka 2013, huku mwili wake wote ukiwa umejaa tattoo pamoja na vipini. Ndicho ambacho kiliwashangaza watu wengi duniani ambao waliamini hatoweza kupita kutokana na muonekano wake, ambao ulikuwa ni muonekano wa vipini pamoja na tattoo zilizotawala katika mwili wake. Na katika uchaguzi huo wa nafasi ya urais ulifanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ulifanyika Januari 11 na Januari 12 ya mwaka huo huo, mwaka 2013, na ambapo wagombea 9 waliopitishwa kugombea nafasi hiyo siku hiyo hiyo walikuwa wakipigiwa kura na wananchi, ambapo wagombea wawili wa juu wataingia tena katika uchaguzi wa awamu ya pili na mshindi ndio atakuwa rais wa nchi hiyo. Na waliopita katika awamu hii ya kwanza ya uchaguzi walikuwa ni Miloš Zeman wa chama cha SPOZ pamoja na Karel Schwarzenberg wa chama cha TOP. Wawili hawa wakaingia katika uchaguzi wa awamu ya pili uliofanyika Januari 25 na Januari 26 ya mwaka huo huo 2013. Aliyeshinda hapa alikuwa ni Miloš Zeman, alipata kura asilimia 58.8 ya kura zote dhidi ya Karel. Ye Karel alipata asilimia 45.2. Baada ya ushindi huo, Miloš aliingia madarakani na kuwa rais wa Jamhuri ya Czech Machi 8 ya mwaka 2013 na ndiye rais wa nchi hiyo mpaka sasa. Lakini Vladimir yeye aliingia katika uchaguzi kama mgombea wa urais akiwa hajawahi kuwa kiongozi wa nafasi yoyote katika chama chochote duniani. Yaani katika maelezo ya wasifu wake kwenye kipengele cha kujaza ofisi alizowahi kuzitumikia aliandika nani, yaani hamna uzoefu wa aina yoyote wala hajawahi kushiriki katika ofisi hizo. Alishika nafasi ya 7 kati ya wagombea 9 akipata kura 75,709. Ndicho kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi kutokana na muonekano wake na kura nyingi ambazo aliweza kuzipata. Usichokijua ni kuwa licha ya kuwa Vladimir mwili wake wote ulikuwa umetobolewa na kujazwa tatuu na vipini mwili mzima, lakini huyu ni profesa anayefundisha masomo ya sanaa katika chuo kimoja cha sanaa huko Prague nchini Czech. Shukrani sana. Na hiyo ni moja kati ya fakti ya kipekee ya kijana huyu ambaye aliweza kugombea nafasi ya urais akaweza kuibuka kuwa nambari 7, japokuwa muonekano wake ulikuwa ni muonekano wa kishetani, muonekano usiofaa katika jamii, muonekano wa kiutofauti sana. Shukrani sana. Kila mtu anaishi maisha yake. Ni moja kati ya funzo ambalo tumelipata katika fakti hii ya kipekee. Kila mtu ana uwezo wa kuwa yeye kutokana na imani yake. Usikubali watu wa kudharau, usikubali watu wauchukulie muonekano wako tofauti, waamini kwamba huwezi ukafanya kile ambacho unakiamini. Shukrani sana. By the name, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kila siku nitaendelea kukuletea fakti na habari mbalimbali ambazo hujawahi kukutana nazo. Shukrani sana. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV. Tafadhali usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu punde itakapokuwekea. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika nazo.